Naitwa Soudybrown, mbea wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti. Yes, niko na DC kama DC, DC wa Insta, umeona @Mwijaku kupitia mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tunaitwa Wazee wa Mbanga.
Wazee wa Mbanga.
Popote tunapokuwepo ujue kinalipuka.
Kinalipuka, kinalipuka, kinalipuka.
Kinalipuka. Na leo kwa mara ya kwanza tunatambulisha kitengo kipya.
Kitengo gani tena mbona?
Kitengo kipya ndani ya nani? Ndani ya Wazee wa Mbanga.
Ya wazee wa Mbanga. Kipi hicho?
Anasagiwa mtu kunguni.
Bwana, mbona unataka mwanza kunitisha sasa? Yaani mimi nimo ndani msijui kitengo kipi, kitengo gani?
Tulia. Ndo hivyo, segment mpya. Tunasaga kunguni. Wiki iliyopita kama ulikuwa unafuatilia sana mitandao ya kijamii, DC, tunaanza na wewe. Kuna picha moja aliposti ndugu yangu kwenye mitandao ya kijamii, hii hapo unavyoiona. Picha nzuri tu, yuko na ndugu yetu Mgaya, kala kipensi, shoti kipensi kama kawaida, mzee wa vipensi. Yanasemwa mengi kuhusiana na ile picha, watu wakazoom miguu ya ndugu yetu DC. Vua viatu.
Mimi afu mimi nashangaa tena nashangaa sana mimi.
Vua.
Watu mimi mbona nina mguu mzuri Sudi?
Mguu wake mbona mzuri tu, hauna.
Sudi unaonaje mguu wa kutoka huu?
Bwana, huu si ndo waliozoom?
Ndio huu.
Shata changanya na ile waliozoom ile. Changanya.
Wameedit.
Wakasema huu ndo watu wa memes wengine wakasema bwana hili ndo guu la kutoka.
Mguu la kutoka. Na kweli huwezi kuamini nimepita sehemu bwana nimekuwa Sabasaba. Ni anatembea tu watu waambia ona vumbi, ona vumbi, mguu wa kutoka huo, mguu wa kutoka. Nilijisikia noma sana kweli.
Yes, sasa kwenye kumsagia kunguni ndugu yangu, twende deep kidogo DC. Niko na mtaalamu wa mambo ya mafuta na ngozi.
Wangozi tena tena chuchuma,
Ndugu
Mr.
chuchuma.
Coffee Product.
Chuchuma.
Chuchuma kabisa.
Mr.
Coffee Product.
Coffee Product. Hivi inakuwaje? Tusiache hii ipite. Kuna watu wana changamoto labda kama hizi za DC. Ikiwa namna hii yani mkauko, si ndio?
Sio mkauko bwana huu, hali ya kawaida ya mguu.
Basi
Hii ni hali ya kawaida ya mguu. DC mguu wake ni mzuri sana, hauna shida yoyote.
Ni mafuta aina gani ambayo unafaa?
Umeelewa kaka?
Ya mgando au ya nani?
Mafuta ya coffee.
Mafuta ya mafuta au mafuta ya kawaida?
Mafuta ya kawaida tu ya coffee yanamfaa. Anaweka sawa tu. Huu ni mpauko tu wa kawaida.
Yani tuambie watu kitaani, lotion ama mafuta ya mgando ndo watu wanaelewa.
Lotion.
Lotion.
Lotion ya coffee.
Lotion ambayo ndani yake ina content gani?
Hiyo ina brown sugar, milk na coffee yenyewe.
Ngozi itakuwaje?
Usinifanye kama mwanamke sasa. Wewe unataka
Huyu kama mwanamke unapaka na kuweka sawa.
wewe mimi mguu wangu nisema nisipake kitu, una tatizo gani?
Hauna shida. Mguu wako sio mbaya. Mguu wa Mwijaku mzuri. Hauna shida. Watu wameuzumu mguu.
Bwana una mguu mzuri. Una mguu mzuri DC, unasemaje?
Mguu wake ni mzuri, hauna shida. Si umeona?
Unakubali kuambiwa mguu mzuri?
Wewe mguu wa mwanaume huu bwana.
Mguu safi, hauna taabu. Mguu wa mwanaume sio hauna shida.
Gula kutoka.
Gula kwenda.
Gula kwenda.
Hebu waambie watu wale visoko vile pale waliuzumu mguu, si ndio?
Waliuzumu wakauedit.
Unaona? Mimi niliwaambia.
Waliuzumu wakauedit, lakini mguu wake hauko hivyo. Mguu si unaonekana huo?
Si hapa breathe. Sasa unashindana na mtaalamu Sudi.
Angalia.
Shata, piga picha zoom afu usiedit tuone.
Mimi ndo mtaalamu wa ngozi.
Sasa wewe unashindana na mtaalamu Sudi. Huyu ni mtaalamu, anajua mafuta, anajua kila kitu na ngozi.
Mimi mtaalamu wa ngozi. Yeah.
Anakwambia mguu wangu huu ni upo sawa sawa, watu waliuzumu.
Waliuzumu.
Unapatikana wapi mtaalamu?
Mimi nipo Kinondoni Koma Koma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiacha
Sawa sawa. Unauza makopo.
Makopo ya nini?
Si ndio? Yani wanasema makopo yale mambo yetu
asi mambo yetu kama huyu dada huyu mkono mmoja hivi.
Mafuta Ya kung'aa una shine mwili mzima.
ya kung'aa. Yanauzwaje?
Haubaki na rangi tatu.
Kwa hiyo hadi mzigo huu unauza, angalia.
Huyu, muulize mwenyewe anatumia nini?
Kwa mkorogo.
Huyu mweupe kiasili.
Muulize, hivi kofi yako hujatembea
Situmii mkorogo.
Unatumia mkorogo.
nayo?
Sio mkorogo, mi ndo nilivyo, afu mi ndo nilivyo. Hii haichubui.
Wewe unatumia mkorogo, utumia mkorogo.
Situmii mkorogo.
Huyu mweupe asili.
Mi ni mweupe asili.
Hebu andika nani?
Hayakuhusu.
Sasa tunaangalia umejiandika, umejiandika nini?
Believe in God jamani.
Believe in God.
Yeah.
Unaitwa nani wewe?
Neema.
Na umeolewa?
Sijaolewa.
Ulipata kuona mguu wangu?
Sijaona.
Ulivyo trend kwenye mtandao?
Sijawafuatilia.
Hujafuatilia? Upake mafuta kwanza, upake. Huku pembeni huku uangalie huku kwenye pa huko.
Basi hapo DC unaona raha.
Wivu naye basi mguu wako upate action.
Kwenye vidole uko sawa.
Kwani vidole ndio kuna kumpoka sana? Mimi msafi.
Akipaka kwa muda gani atakuwa sawa DC?
Huyu tunampa siku tatu tu.
Eh?
Siku tatu.
Bwana tushamsagia kunguni ndugu yetu.
Jamani tumefunga swala la mguu. Guu la kutoka limeshaeka wazi na mtaalamu amesema hapa mguu wangu una tatizo, ni watu waliedit.
Yeah.
Watu
Waliedit.
Asante.
rudia tena kwa sauti kubwa.
Walizumu wakaedit.
Rudia tena kwa sauti kubwa. Tena angalia pale, angalia.
Wakaedit.
Unamtetea bwana, watu wa kuzumu.
Simtetei.
Guu lilikuwa lina tatizo. Sasa hivi ndio uko sawa. Baada ya kupaka mafuta sioni ile nani.
Mguu wangu siku zote hauna tatizo.
Usibishe bwana, ndio maana umepewa hiyo dawa.
Walizumu dawa ni mafuta.
Oya. Tunarudi wazee wa Mbanga.
Mzee baba. Samahani lakini.